Ulikuwa kipa, ume experience namna ambavyo washambuliaji wanazitikisa nyavu zako. Wako msimu huu amekuwa na
Mi simdai kwa sababu mi sio mnafiki. Mi sio mnafiki, mimi ni mkweli. Kama inawezekana nitakwambia inawezekana, na kama haiwezekani haiwezekani. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mi nadhani Mayele mi simdai.
Kaseja
Simdai, anafanya kazi nzuri, anayafanya yale ambayo anastahili kufanya, na hizi tuzo anazozipata, thamani anayopewa, sifa anazopewa, anastahili kwa yale anayofanya.
Kaseja, kwa upande wako tukirudi kwa Aishi Manula, amekuwa na kiwango bora sana. Kipi hasa kinamkwamisha Aishi Manula kutoka nje ya Tanzania na kwenda kucheza katika bara jingine, labda Afrika au nje ya Afrika?
Na nafasi ya goalkeeper sio rahisi kwenda kucheza professional. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kucheza professional, kuna jambo la ziada ambalo wanakuwa wanaliona wao kama wao. Kwa hiyo mimi naamini kwa kiwango cha Aishi anastahili kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kama anaweza kucheza international, kwenye national team, kwenye klabu yake na ana perform, anaweza kucheza. Mimi nadhani bado chance hajapata. Akipata chance anaweza akafanya vizuri kama wanavyofanya vizuri magolikipa wengine.
Watu wamekuwa wakilalamika Juma, anasema bado kijana bwana.
Mimi nadhani bado na uwezo wa kucheza, lakini unajua unacheza mpira inafikia wakati unakukifu. Hakuna kitu kingine kipya ambacho naweza nikafanya kikaonekana kipya, bali nitakayoyafanya ambao wanakuja kuyafanya nyuma niliyoyafanya, wale ambao wanakuja kuyafanya yataonekana ni mapya, alafu ya kwangu yataonekana zamani. Kwa hiyo mimi nadhani umefikia wakati kuwaachia watu wengine wacheze, then tuendelee kuwasupport wale.
Asante sana.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Haya bwana.